Niko mara nyingine tena, jina langu ni Babu G, Babu Great, Babu Good, ambapo niko ndani ya Talanta Mwanza Media kuhakikisha kuwa naweza kuwaletea Kigoda, sehemu pekee ambayo unaweza kupata zile stories za kitamaduni na za kiasili na vile vile pia kujua vitu kiundani kabisa. Na leo hii niko na mgeni, nina furaha sana kwa sababu niko na mgeni mwenye ambaye tutasoma mengi sana, lakini kabla tujue hasa tutasoma nini leo, wacha tujue jina lake, alafu pia tuambie hapa ni sehemu gani ambayo tuko, alafu vile vile pia tujuze labda anajishughulisha na nini.
Naam, kama alivyozungumza mwenzangu Babu G, kupenda Babu Great. Mimi naitwa Abdalla Saidi Pagawa, lakini wengi hunivulia kofia na kuniita Senior Paga. Mimi ni mzaliwa wa Kwale County, Matuga Sub County, Ng'ombeni location, na kijiji ni cha Denyenye, na hiki kitongoji chenye tuko hapa tulipo tuko Maida.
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 Ha, labda kabla hatujaingia ndani kabisa, hilo jina Maida. Maida haswa ina maana gani? Kiwewe haswa ukisikia neno Maida, labda ina maana yoyote au ni jina tu mtu alitokea akasema wacha tuite Maida?
Wallahi hapo labda nami imenipatia changamoto, lakini mimi napenda kuzungumza ule kweli. Sijui asili yake kwa nini iliitwa Maida.
Ndio.
But naona amenipatia changamoto, labda wakati mwingine tukionana na tukiwa ndani ya kipindi chetu cha Kigoda, itabidi niwe niko na majibu kede kede, si ya Maida tu bali hata majina mengine ya vijiji.
Ndio. Asante sana. Wewe mtazamaji au msikilizaji, je, wewe haswa labda kama unaufahamu kuhusu Maida, unaweza kutuandikia tu hapo kwenye comment section yetu kuwa labda ukisikia neno Maida au labda unajua asili ya neno Maida haswa liliweza kutoka wapi. Hizo zilikuwa tu ni rambirambi za kuweza kujuana mimi na mgeni wangu ambaye tuko ndani ya Kigoda hii siku ya leo. Na moja kwa moja tunaingia kwenye mada yetu ya siku ya leo. Mada yetu ni kupiga story. Mada kuu kabisa ni kupiga story, ambapo tunaweza kufunguka hapa, tunaweza kufungua zile friji zetu ambazo ziliweza kufungwa kwa muda mrefu, na hususan ni vitu vya tamaduni. Na labda Pagawa, kuna swali katika ambayo nimekuuliza matatu, labda moja hukulijibu. Nimeuliza wewe haswa unajishughulisha na nini?
Naam, mimi bwana, mimi ni msanii.
Ndio.
Tena msanii wa nyanja mbalimbali. Mimi ni mwandishi wa michezo ya kuigiza. Mimi mwenyewe naigiza. Mimi mwenyewe ni mwelekezi wa hiyo hiyo michezo ya kuigiza. Ima iwe ni ngonjera, ima iwe ni play, lakini wenyewe maarufu huku mtaani sana tuita drama. Ambapo drama hata shairi la mtu mmoja linaweza kuwa dramatized, hata shairi la malumbano ambao ni choral verse bado watu linaweza kuwa na dramatize. Lakini huku kwa ambao hawajaingia kwenye nyanja sana au ita drama, play ndio wanaita ni drama. Sawa sawa. Aya, mbali na hiyo mimi pia nina rap, nafanya spoken word. Na nadhani unalifahamu, mnalijua ile wakati mwingine ukiwa MC wa labda wanitawaza kipanda jukwani. Lakini hizo zote hizo ni 9, 10 mahali ambapo nimekita hasa ambapo ni nyumbani. Ni kwenye ngoma za kiasili, ngoma za kitamaduni.
Ndio.
Yeah, hapo ndo ni nyumbani kabisa.
Wacha tuje hapo nyumbani. Naona kwenye seti yetu hapa tuko na vitu vingi kadha wa kadha. Labda kabla hatujazama kwenye mazungumzo yetu ya leo, mimi nataka labda nisikie sauti ya baadhi ya hala za muziki ambazo ziko hapa, tuweze kusikia sauti, na pia labda baadaye tukishasikia sauti tuweze kuulizana jina, au labda pia tunaweza kutumia ala moja alafu tukaipata jina, ndio labda yule mtazamaji na msikilizaji asiweze kupotea akasema labda jina hilo lilikuwa ni gani ni gani. Labda tuweze kupata ya kwanza alafu tusikie inaitwaje.
Shukran sana bwana Babji. Hapa niko na baadhi ya ala ya ile muziki ambayo labda mimi mwenyewe binafsi najihusisha nayo. Acha tuanze na ala za miguuni.
Ndio.
Katika huku kwetu pwani ama Wamijikenda, mara nyingi watu tuna ngoma aina na ainati. Na ngoma nyingi za pwani huwa ni lazima wanaume wajifunge.
Hapo hapo kabla hujashika ino, pole.
Naam.
Umesema aina wa ainati. Hebu tutajie zile aina kidogo tu labda unazozifahamu wewe.
Ndio tuje huku.
Zile aina kidogo nazozifahamu mimi, kuna ngoma inayojulikana kama dimbwi, kuna koroboi, kuna marimba, kuna kijembe, kuna chimumbwe, kuna tikiti, kuna mzumbano, kuna sengenya, kuna gonda.
Dimbwi, koroboi, marimba, kijembe, chimumbwe, tikiti, mzumbano, sengenya, Gonda.
Yeah, hizo ni baadhi ya zile
ngoma. Hizo ni aina ya ngoma 10 ulizozitaja.
Yeah.
Haya, katika hizo haswa wewe hebu ukimdokezea yule mtazamaji pale, wewe una ile ambayo haswa unaiweza kuicheza au kuipiga ni gani?
Mimi ninazojihusisha nazo sasa sana ama ambazo tulikabidhiwa na wale baadhi ya wazee ambao tuliwaona kabla haja kwenda mbele zake. Mimi ni mahiri sana na uchezaji wa chijembe ambao inatumia koko miguu yote miwili.
Chijembe.
Ndima sikuitaja kwenye ile idadi yetu, lakini pia ni mchezaji ndima sikuitaja.
Umeitaja? Oh, ndima hukuitaja.
Mimi ni mchezaji pia wa ndima ambao ni njuga miguu yote miwili, na pia mimi vile vile ni mchezaji wa sengenya ambao sengenya ni njuga mguu mmoja, mara nyingi wa kulia. Lakini asili yangu hasa mimi mpaka ambapo imenifanya mpaka sasa hivi labda watu wa Chigoda na Mgani Media mpaka Talanta Mwanza Media mpaka amenifikia hapa ni gonda.
Talanta Mwanza Media. Gonda.
Tena mimi huita gonda asili.
Gonda asili.
Maana kunayo magonda mengi, vigonda gonda mingi huwa vinapigwa vya mashule, vya kwenye utumbuizaji. Lakini ukiona mtu anacheza gonda lakini anacheza anatumia njuga, hiyo labda nitasema ni ubunifu ama kwa lugha ya King'eng'e ni creativity.
Creativity.
Lakini gonda tena gonda asili ni wanaume wajifunge koko za maembe zilizokaushwa na kushonwa kwa ustadi na zinafungwa miguu yote miwili.
Kwa hiyo hizi watuambia kuwa ni koko za maembe.
Hizi ni koko za maembe. Mimi najua huko Hizo najua mkila maembe nyuma ya chupa, lakini huko kwetu tukila maembe sisi tunatafuta wale kula maembe, sisi tunatafuta koko tunatengeneza.
Sio plastiki hivi.
Hii ni ala ya mziki muhimu sana.
Kwa hiyo hizi ni koko ambazo zinatumika kufungwa mguuni.
Hizi ni koko ambazo zinatumika kufungwa mguuni. Hapa kwa sasa koko iko tayari tu labda kwa kusafirisha ama kwa kumpatia mtu ambaye ni akili kutaka kutumia. Hii ala hii bana ni hivi.
Unaifungua.
Kuna nakwambia umenivamia wewe, tungeaidiana vizuri.
Kuna hizi.
Kuna hizi zinaitwa patisi ama magota. Kwa sababu ya usalama ama safety ya mguu wako ama mwili.
Usiumie.
So mtu anajifunga hivi, yani anauziba huu mguu, alafu yala anaizungusha namna hii.
Ndio.
Ataizungusha round namna hii mpaka mwisho itafika kwenye mguu hivi. Sasa ukipiga kwa chini hivi nafikiri unasikia inatoa Sauti.
hiyo sauti.
Sasa huo ni miguu yote.
Umeweza kutuelezea kuhusu koko na vyenye zinafungwa na pia zile sauti ambazo zinatoa tumeweza kuzisikia. Je, ni ala gani nyingine ambayo tuko nayo siku hii ya leo?
Hapa tuna ala nyingine inajulikana kama yanga ama mayanga.
Yanga ama mayanga.
Yes, yanga ama mayanga. Hii huwa inatengenezwa mara mbili. Kuna vile vibuyu vya zile mamumunye. Lakini kuna aina yake maalum zinakuwa ndefu. Saa nyingine kule kwa wale wenzetu ambao wanatumia kinywaji asili cha mnazi huwa zinatumika kama mboko. So either ile ama hizi ambazo ni chupa hizi za kawaida unatia sheka zumo ndani, fanya hivi, hii ni yanga. Hii inatumika kwenye ngoma nyingi sana, kama ni mdundiko, kama ni hizo mchechemeko.
Ndio.
Alafu hapa kuna aina ngoma ambayo imezibwa kote kote. Ziko mbili hizi. Kuna hii na hiyo nyingine, jiongezee kidogo hapa ama inaonekana. So hizi zinaitwa chapuo.
Chapuo.
Yes, na hizi chapuo kwenye ngoma nyingi za huku kwetu pwani huwa unaziona zote ni chapuo, hata hizi sasa hapa, lakini milio yake itakuwa iko tofauti. Na upigaji wake huwa puo moja inauliza, ile nyingine inajibu. Kwa mfano kama ni sengenya, naweza piga ti ti pa, ile paga ile itapiga tampa ti tampa ti tampa ti. Ushaelewa? Zote ni chapuo lakini zote zinaongeza.
Ngoja kidogo. Iweke hiyo hapo. Tunaweza kuzisikia labda kidogo tu.
Lazima tusikie.
tusikie Utamu kidogo. Utamu wa chapuo.
Sasa kama nisengenya kwa fanya eruwe mayo eruwa eruwe eruwa rangbadi eruwe, hiyo nyimbo ile ya pole pole ikisema nachanganya tu mwamreni baba mnyungu na mambo tazia wa baba yarata na mambo tazia.
Mamula mamu sazira hivyo.
Wah, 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 wah.
Alafu pia huwa kuna ala za upulizaji.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna chivoti, ngoma za pwani haiwezi kuwa ngoma kama haikuwa na chivoti. Kuna nzumari.
Ndiyo, ndiyo.
Pia ngoma za pwani mara nyingi tena hizo kina sengenya, kina gonda. Kama imekunywa maji ama imefika kwa climax kwa lugha ya kisasa, huwa lazima iongeze utamu na aidha chivoti ama na nzumari. Hii hapa ni nzumari na hiki hapa ni chivoti. Sawa bana, labda usikie tu kidogo.
Tusikie kidogo.
Kwa wale ambao ni wa zamani kidogo, naweza kumbuka hii tune ilikuwa ikitumika sana na KBC. Ushaelewa? Kuamsha ile asubuhi, lakini sasa tukija kwenye gonda naweza kupiga. Hiyo ni nzumari nayo hapa bana, pia kama vile nilivyosema. Hiyo ni nzumari. Hiyo ni nzumari. Siku nyingine tukiwa kwa kigoda hapa, labda itakuwa ni zaidi ya hivi.
Ndio.
Tutapiga chivoti kwa kama dakika 2 ama 3, tutapiga nzumari, ama labda kama nimepata mtu ambaye ananipigia chapuo, yaani tupate ile uhondo zaidi. Lakini leo tukiwapatia uhondo wote, waweza kimbia.
ndio, Kuna ala hapa pia ninaiona mimi.
Hii ala hii ndio maana nakwambia ngoma zinaongezeka. Nimezitaja tu off head time ile zikafika 10, nikaongeza 11. Nimetaja zingine hapa mpaka sijazitaja, kina mdundiko, kina mchechemeko. Hapa hii ni kayamba.
Ndio.
Kayamba hili ni miongoni mwa zile pia ngoma asili za huku pwani ambazo zinapigwa kwenye utumbuizaji na pia zinapigwa kwenye kuponya ama kwenye matambiko fulani.
Ndio, ndio.
Sasa hili ni kayamba hili. Inaweza ikafanywa hivi na mtu akapiga, "Zumirani uganga we, zumirani uganga we, zumirani uganga we." Hiyo ni kama watu wanaanza.
Kwa hiyo yani hivyo hivyo ndio tayari yani ndio yapigwa kumbe.
Bado kuna kupiga, nakwambia ni kama ni mwanzo ile. Lakini sasa piga. Huko ni kupiga. Hiyo ni aina ya rhythm wapigaji, na kuna hiyo. Alafu kuna ya haraka haraka. Hiyo yote ni aina ya upigaji.
Ah, salala.
Sawa Ne, utamu wa mambo yetu haya, mambo ya
utamu huo. Na labda tukibaki hapa kidogo.
Kwenye kayamba.
Nimeangalia hivi vitu, naona hivi vitu, hakuna kitu cha kisasa hapa kilichotengezewa nacho hii kayamba. Labda ni vitu gani hivi hasa vilivyotengezewa navyo hili kayamba?
Kayamba hizi kuna aina ya nyasi, sijui kwa Kizungu zinaitwaje, lakini huku kwetu tunaifahamu kama midembe.
Midembe.
Midembe ama mchuchi. Kuna nyasi zingine zinakuwa ndefu hivi, zinakuwa na Yes, haswa zile zile.
zile za kukata zile.
Zile ndo unachukua zile ni zake, unakata, unakausha, zinawekwa hivi. Hii kamba hii ni kamba ya makonge, haya makonge ya kawaida. Unachukua, unayabambua, unasokota, inakuwa ni hii kamba. Alafu hizi mbao mbili za huku kando kando, kuna vijimbao huku. Ni minazi. Minazi ile kuti, ukishatoa yale makuti yake, kuna ule mti unabaki pale katikati, huku kwetu twaita mbati. Ule ndio unachongwa vizuri, ndio unawekwa huku mwisho. Alafu hivi vijiti vya huku mwisho na hapa katikati kuna kijiti na huku, kwa sababu ukitia zile tembe si mwaike. Ni mara nyingi huwa ni mkone. Kuna mti mwingine unaitwa mkone, mti mwingine mgumu, inakuwa membamba tu vizuri, kuna size tofauti tofauti. Ushaona? So, alafu kuna mti mwingine wa kutambaa unaitwa mwamsusumbika, huo ndio uko na tembe. Tembe zake ziko red, hapo Black, yeah.
red na kidude cha black. Tulikuwa tukiwekea macho kwenye midoli, nakumbuka.
Hizo hizo zinatoa umu, hizo ndio zikitoa umu, alafu unafunga hapo, unashona kwa maridadi, hakikisha zimeshikana.
Ndio, ndio.
Yeah. Alafu hii hapa ni aidha huo mkone, mti wote ule aina mgumu, ndio unapasua vizuri mbao inakuwa nyembamba, inakauka, unafunga hapa, ndio ukipiga hivi ndio ili inasababisha itoe sauti.
Okay, wow. Haya, asante sana.
Kuna vingine vya mwisho hapa, kuna vijiti hapa viwili. Hivi vijiti viwili hivi mara nyingi vinatumika kwenye ngoma ama nyimbo ambayo inajulikana kama ndaro.
Ndaro.
Na ndaro ni miongoni mwa nyimbo ambazo jamii ya Wadigo, wanaume kwa wanawake, huwa zinaimbwa wakati kama watu wanashabikia kitu fulani. Ima ni ngumi, ima watu wamekwenda mashindano kama ya mpira, yaani kila aina ya mashindano, lakini ni ngoma ambazo ni nyimbo ambazo zinaimbwa zinapatia wale watu motisha.
Ndio, ndio.
Sasa wakati huo wa ukoloni, kabla Kenya upate uhuru, watu kwa wakitumia na uta, Ule upinde afu na ile mishale yake. Watu walipopata uhuru, hii ngoma ikaja ikapigiwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Ndio.
Na ikampendezea sana. Akasema hii ngoma ni lazima iende ikapigwe na iimbwe huko State House. Lakini sasa kwa sababu ya usalama, unajua State House pale, sasa ukakuta wale watu wakiingia pale na kila mmoja ameshika nini?
Hauwezi kuingia. Waweza lengo rais huyo.
Usalama, wakasema isiwe ile uta wala isiwe ule mshale. Badala yake yani zikakatwa pale pale State House, kila ile mishale ikakatwa, ile uta ikapunguzwa, zikabaki hivi. Mwanzo hapo ndo alipokuja nyumbani akaona sasa afadhali haina haja tuharibu uta zetu na mishale yetu. Afadhali tuweke vijiti ambavyo tayari viko hivi.
Kwa hiyo
Kwa hivyo watu wanapiga, watu wanaimba.
Kwa hiyo wamaanisha kuwa walifika State House na nyuta zao.
Yeah.
Lakini kuingia wakaambiwa hizi haziingii.
Kwa sababu usalama, Zikatwe, hizo vitu vya hatari vitolewe, ibaki hivi hivi.
Ni zikatwe sasa. Ikabidi
Na ndio ikabidi kwa sababu vimekatwa vimebaki hivi, ikabidi lazima apige hiyo hiyo hiyo.
Okay. Wah! Haya. Asante sana. Sasa nataka turudi kwenye gonda. Kwa nini gonda? Kwa nini gonda asili hasa?
Kwa nini gonda asili?
Yani mbona gonda? Kwa sababu tuna ngoma aina nyingi sana. Mbona kupigwa gonda asili?
Gonda asili kwanza mimi mwenyewe sikuliona sana wakati nikiwa ni mdogo, lakini niliona kama mara mbili mara tatu. Likanipendezea tu. Tukiwa tu wadogo kwanza hizi vitu zikiwa kwa miguu unaona ni kama zinapendeza, zinavutia, mara kambe zinakutishia yani kitu hicho. Sasa mambo ya utoto najua sasa hizo ngoma zikapotea mpaka mimi ndipo sielewi. Lakini ilivyoanza kuwa ndipo tumeanza kuwa tumejiunga na groups hizi mambo za mapia educator, mara mmekwenda mmepelekwa seminar mahali fulani. Mimi nakumbuka niko na mwenzangu anaitwa Ali Hamisi Dingongo. Yuko ughaibuni sasa hivi bwana, kwa sababu amehangaika kwa maisha. Tulikwenda Bamburi Beach pale hotel. Sikumbuki ni mwaka gani, lakini ni kitambo kidogo. Basi wajua mambo hotelini huwa kuna ratiba ya utumbuizaji, yani kila hoteli huwa na ratiba zake. Pale kuja utumbuizaji pale, jamaa wengine akapiga ngoma aina ya Sengenya.
Ndio.
Wakati huo sijui pia kama nitakuwa mjuzi lini wa haya mambo haya. Watu watano wanapiga Sengenya pitika pitika je, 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 je. Lakini sasa ukisikiza nzumari, ukisikiza kivoto, ukisikiza zile njuga na ngoma vile ambavyo zimewana. Tulisikia hii, yani mimi mwenyewe binafsi nilisikia ni kama malaika yangu kama kuna vitu vina tulivyotoka hapo. Amini usiamini, licha kwamba tulikwenda semina na mambo yao pia educator, lakini sisi tuliondoka pale na kwa hapana. Hizi ngoma sio tunaamini ziliisha ama watu wasikia tu kulikuwa wanasengenya nini, kumbe hizi ngoma bado ziko. Sisi wenzetu kule tukifika nyumbani sisi tukatafuta wazee tuwaulizie kuhusu hizi ngoma. Basi tulifanyia assignment, bahati nzuri ile mwenzangu mama yake mpaka sasa bado yuko hai. Anaitwa Bi Mkubwa Mwanalima Mwakazangu.
Ndio.
Kenda akamuuliza sema, nyinyi mwapata tabu bure. Okay, wengi walikufa lakini kuna mzee Rashidi wa Mwataila almaarufu Mudenyeto namjua aitwa Chirumu, sasa ni marehemu. Kuna mzee Mwakama kule chini Bararabu. Kuna mzee Abdalla Mwapesa. Kuna Ali Saidi wa Mwajeza. Hao ni wanne. Kuna Hamisi Mwamsunye ndugu yake Chirumu, hao za tano. Hao mkiwapata hao mmoja hapo ama wawili hapo basi hao mambo maswali yenu na hizo mambo mnataka hao watawasaidia. Sisi basi mara ya kwanza tikiti ambayo ilimwangukia ni mzee Mapesa. Sasa hivi pia naye alikufa, ingaje kabla afe hata hii kazi ya kutengeza koko enda ilimfundisha. Au mambo hapo mambo mengi enda ilitufundisha. Basi huyo mzee alisema, alilia sana huyo mzee. Akasema hizi ngoma watu wengi walikufa, hizi ngoma zenyewe zilikufa, mimi najua hizi ngoma kwa nimeisha. Kumbe nyinyi mmekuja mmeletwa nani nyinyi? Mwataka ngoma hizi, mtaweza kweli? Tuambia sisi tutaweza. Tuliziona mahali na zikatupendezea. Na watu wasisikie, lakini sisi twataka. Akasema basi mimi kwenye upande wa mambo fulani niko sawa, lakini kuna mambo fulani mpaka mumpate Sogora.
Ndio.
Sogora nani? Sogora ni mpigaji ngoma. Oh, ni nani? Ni mzee fulani. Bahati nzuri alipomtaja huyo ni mzee wa mtaa fulani tu Mohamed Mwakama, na pia ni mzee wa hawa wazee hawa miji miji wanaitwaje? Ni Mwanatsi. Hawa kina Mwanatsi, yani ni mtu ambaye kwenye haya mambo ya kaya kaya anahusika pakubwa. Nakumbuka pia kabla mambo ya simu mambo ya nini pia kwa akitembea akitangaza haya tangazo kuna mkutano ida kwa chifu ama sijui kuna nini. Yes. Tukasema kama ni wewe tutamjua. Huyu mwenzangu alikuwa na pikipiki, tukaenda mpaka Bararabu kwa mzee Mwakama. Mzee Mwakama akalia sana. Akasema mimi mwenyewe naona mimi nitakufa na hizi ngoma sijui nitamfundisha nani kupiga. Mzee Mwakama tukamtia kwenye pikipiki tukaja naye kwa Mzee Mwapesa.
Mzee Mwapesa.
Akasema sasa hapa Pana mtu wa kutengeneza vifaa hivi vya kuvaa miguuni, pana mtu wa kupiga ngoma, lakini bado mwimbaji. Twendeni kwa mzee Churumu. Tukapelekwa, tukatia pikipiki, tukaenda kwa mzee Churumu. Mzee Churumu akafika hapa akalia sana. Nyimbo zikaanza kuimbwa hapo tayari. Tuambia sisi tuliloliona Sengenya, ambao tulipenda Sengenya, wakasema nyinyi hamjui. Sengenya ni kweli ni letu, lakini sengenya lina process ndefu kwa sababu hizi njuga, mambo ya vyuma hivyo, sijui mpeleke kwa nani huko mpaka achomelee atengeze, lakini sisi tutaanza na kijembe ama gonda. Kwa nini tuanze na kijembe ama gonda? Si wenyewe pia tujui ngoma gani? Wakasema hizo pia ngoma hizi zetu za kitamaduni, ndio wakaanza kututajia sasa, kuna kijembe, kuna kimungwe, kuna hiyo koroboi. Yaani akatutajia hizo ndima nini, lakini kwa nini tunataka gonda? Kwa sababu tutatumia koko za maembe. Gonda linatumia koko za maembe na sasa maembe yako mengi.
Ndio, ndio, ndio.
Na kwa sababu maembe yako mengi, hakuna shida bana, nyinyi kutafuta maembe kukuna kuna, na huyu hapa anajua kutengeza hizo koko. Basi sisi tayari tukachukua kibarua cha kwetu tutafute koko za maembe.
Ndio.
Unajua koko za maembe ukienda kwenye mwembe huwa ziko pale, ziko kitambo zilikauka. Tukakuna kuna, tukamwachia mzee. Mzee tayari akakata makonge, tukamsaidia, tukawa tunasaidiana. Nasema sasa hizi ndo nasi tukaona, oh, kwa hiyo kumbe koko maembe inaweza fanywa hivi na iwe ala ya mziki. Yasema sio kwa ile iwe ndio hivyo, ziko hata sisi wenyewe tucheza na hizi. Mzee marehemu Churumu akaingia ndani akatutolea koko zake ambazo alicheza kwa huo wakati. Hizo koko ni nyeusi, zinapendeza, ni kama kile kitanda kama kimetengenezwa sasa, kimepigwa ile varnish.
Varnish.
Ile nyeusi. Sasa hizo koko ziko hivi. Sema hizi tukimaliza kucheza tunaziweka juu ya jiko. Wakiwashwa moto zinapata ule moshi. Kitoka nazifutafuta naziweka mafuta ya nazi ndio zinakuwa hivi. Tukasoma hapo. Haya, tulipomalizana mambo ya koko ndipo akasema sasa tufundishane nyimbo sasa mpaka mjue nyimbo. Mkishajua nyimbo ndipo nini tukasema hapana, hii ngoma haiwezi kuwa sisi watu wawili ama watu watatu. Sisi ni tuanze kutafuta. Tukaenda kwa wale wenzetu ambao tunafanya mambo madrama, mambo yetu tayari. Wakasema sisi hatuwezi fanya mambo hayo bana. Mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina, mambo ya kinini. Hizi ngoma za kitamaduni, ngoma zetu asili tena semekana zilikuwa zikichezwa, ingaje sasa hivi tu ndio kidogo watu wanaanza kuzipuuza. Sisi kama mngetuambia mambo mengine ya taarabu, sio mambo ya muziki ya kizazi kipya labda, kama mambo ya kitamaduni mtajua wenyewe. Hatukuvunjika nguvu na yule mwenzangu. Sisi tuliendelea kutafuta watu, basi mara wengine wanakataa, wengine wanakubali, mpaka tukafika watu 25.
Wow.
Tukafika watu 25, sisi tukawaambia wale wenzetu tumewapata. Nakumbuka kwako kila tukisema tunakutana, kila mmoja anakuja na shilingi 50. Tunaenda tukanunue miogo, kunapikwa miogo kule ya kuchemsha, huku sisi tunafundishwa nyimbo na tunafundishwa ngoma. Kuna kijana mwingine anaitwa Suleiman Mwinyi Mwakutunga, lakini watu wanamuita sana Baba Lingi Tamajagi. Yeye ndiye tayari mwenyewe akaona ile, mimi skuli nijaribu kupiga piga hizi ngoma, mambo ya music, mambo nini, lakini tukashindwa tu kufika mbali. Kwa mimi nataka nijue hizi ngoma. Akaambiwa mwalimu wako ni huyu, akaonyeshwa mzee Mwakahama. Nikamwambia mimi vile ambavyo hili jambo nimelianzisha, mimi nataka kujua kila kitu, lakini kwanza nikijua nyimbo, hapa mambo mengine. Mwalimu wako ni huyu hapa, mzee Churumu, huyu ndiye mtu wa nyimbo. Ushaelewa bana? Basi tukafundishwa gonda, ndio gonda, basi gonda mimi nilipenda mpaka sasa nalipenda. Na gonda mpaka lanifanyisha mimi sasa hilo ndilo ambalo mimi naishi.
Ndio, ndio.
Ushaelewa bana? Hizo zingine nimetaja zote, lakini sasa hii hasa kwenye mambo ya kitamaduni, mimi nashukuru. Na hivi tunavyozungumza, gonda mimi ninaijua juu na chini, ndani na nje. Kama nilivyokuambia, mimi natengeneza koko, napiga hizi ngoma, naimba, nafundisha, na hatukutosheka na hilo kundi letu tu peke yake. Niliamua ndipo tutoe matawi.
Ndio.
Tulitoka hapa tukaenda sehemu za Likoni, tukapata vijana, tukaanzisha kundi, kuna Gonda Asili huko Likoni. Kwa hiyo, kama kuna watu wanajiita gonda tu hivi hivi, achana nao. Ukisikia wana neno asili, jua kuna mkono wa Pagawa. Na unajua kule Likoni kwako kumeharibika, watu wengi, watu wanajihusisha na makundi ya haramu, makundi ambayo, lakini tukaanzisha kule kundi, maana wanachama wetu ambao walikuwa kwenye huko wengi walikuwa wa Likoni wengine, si nakwambia tulitafuta, mwingine akitaka, mwingine akubali, mwingine wakataa. Tukapata mpaka baadhi ya watu wa kule, mambo ya kutumia tikiti nini. Tukasema sisi tunaweza tukaanzisha kundi kule. Ushaelewa? Hivi sasa hivi ninavyozungumza, ile kundi bado liko hapa, liko letu linaitwa Mshikamano Cultural Dance, ile Likoni, Likoni Gonda Dance. Na pia sasa hivi tunavyozungumza kuna kundi linaitwa Matuga, liko huko kama unaelekea Kwale, linaitwa Matuga Arts Troupe. Hilo pia linacheza hizi ngoma na mimi nazungumza ndio mwalimu wao. Ndimi trainer wao, ndimi choreographer, yaani ndimi mambo yote.
Haya, asante.
Na kwa sababu ya hiyo, Tulipiga tu hatua polepole, mara tuna perform kwenye maharusi, kwenye mikutano ya chifu, kwenye mikutano tu vya hivi hivi bure, mara kwenye matanga, lakini ilienda jina lilianza kuwa, kumbe wale wanacheza ngoma za kitamaduni, basi ndipo tunapata walishi. Si county government ya Kwale, si ya Mombasa. Tunapiga kwenye sherehe za kitaifa. Ushaona? Na kumbuka Kwale, county government ya Kwale huwa inaandaa hizi music festival, Kenya Music and Cultural Festival. Kwale County huwa zinaanzia from ward level mpaka national level. Mwaka wetu wa kwanza mimi nakumbuka ulikuwa 2014. Tulimanage sisi kama kundi na hiyo ngoma yetu tukashinda from ward level na mpaka tukaenda national. Bahati mbaya tulipokuwa national zilikuwa Nakuru. Hatukuwa namba 1, lakini tulikuwa namba 3. Kwa position 3. Position 1 ilichukuliwa na Bandari, position 2 sijui ni Msego wa Baba, sijui ni group gani sikumbuka, lakini position 3 tukawa sisi. Tuliendelea hivyo. Ile kundi letu la Mombasa kule nako bado lina, sababu ile limeanza kuchelewa kuliko hili. Hili liko juu, ile liko chini. Lakini amini usiamini, ile kule nalo lilipanda, lilipanda mpaka 2018 ama mwaka 2018. Nalo likamanage kwenda Meru. Kwa hiyo hiyo music festival, mimi nikiwa ni kiongozi na tukashinda, maana huko hawakwenda, ama labda county government nasema iko dhamini labda makundi yao wakaenda. Na mimi nikaenda na kundi langu lile na tukashinda. Na hiyo hiyo 2018 tukaonekana na watu wa Permanent Presidential Music tukiwa Meru, nakumbuka hivi. Tuna rehearse nje kabla tuende kwa performance, anasema mimi niko huko, lakini mimi nasikia kitu kinaniita huko. Alivyokuja kwako Nzumari, nilikuwa mpamba moto, tuna rehearse before, akasema mimi nimependa hii group. Akajiintroduce tu ile kidogo kama nimependa, labda tunaweza onana wakati mwingine, kumbe ni mtu wa PPMC, Permanent Presidential Music Commission. Tukakutana sehemu nyingine, Mama Ngina pale inafanyiwa renovation ama rehabilitation, inafanyiwa ukarabati ili iwe Mama Ngina Waterfront. From Florida toka kwa tu kawaida mpaka iwe Mama Ngina Waterfront. Jiwe la msingi lilikuwa pale, rais alikuwa ni mstaafu sasa hivi, Bwana Uhuru Kenyatta. Tulipigiwa simu na county government Mombasa, mbwa kundi lenu la Gonda Asili limependekezwa lije lifanye audition, maana kuna rais anakuja hapa, kuna shughuli. Tulikwenda piga hiyo audition balaa ile ambayo tuliona kule. Show yetu ya kwanza mimi nakumbuka tulimpigia rais na kundi lile la Likoni tukiwa pale, sikumbuki ni tarehe ngapi, lakini mwaka ni huo 2018, 2019 hapo. Basi kundi ndo lilikuwa hivi, lilikuwa kubwa na mpaka sasa hivi najivunia kundi la Gondo Asili Likoni mpaka tulimanage kwenda kuwakilisha Kenya nje ya Kenya, ambao ni mashindano maarufu yanajulikana kama Jama Fest ama Jumuiya ya Afrika Mashariki Festivals. Yalifanyika kule Dar es Salaam 2019. Tulivyotoka kule, Mashujaa ya wakati huo kama ile iliyofanyika jana, ilikuwa inafanyika Mombasa 2019, kama utarudi kwenye kumbukumbu. Mashujaa Day ya Kenya ilifanyika hapo. Yeah. So, mimi nashukuru Gonda ama Gondo Asili ama talanta yangu mpaka sasa hivi nimenasua vijana wengi kutoka kwa labda kukaa tu idle ama kujifanyia vitu ambavyo havifai ama kujihusisha makundi machafu. Watu kwenye kundi kwa kutumia talanta zao.
Mimi nataka niulize swali la kizushi fupi tu, alafu nikuulize jengine.
Ruksa.
Kuna fununu nimezisikia kuwa huyu Pagawa anayezungumziwa, yeye pia sijui ni mkufunzi wala ni mwanafunzi pale Bandari wa hizi hizi ngoma.
Mimi kama vile
Lakini katika mazungumzo yako hukupataja,
hapo sikupataja, maana naja polepole, unajua huwezi zungumza vitu vyote kwa mkupuo. Huwezi zungumza vitu vyote Kwa mkupuo.
kwa mkupuo.
Hiyo nimekuanzia tu mambo ya hayo makundi. Na unajua kundi likiwa zuri na likiwa tajika, sifa watu wanazisikia. Kwa lile kundi hapo watu watauliza nani. Kama hivyo nilivyosema, Kenya Ports Authority wanajali michezo ama talanta mbalimbali. Nafikiri wajua kuna Bandari Football Club, kuna Bandari Basketball, kuna KPA Taarab. Basi pia kuna KPA Ngoma, almaarufu watu wanaita kama Bandari Dancers. Nashukuru wahusika wa pale waliona, walisikia juhudi zangu kupitia kundi na wakaona kazi zangu kupitia kundi. Tushakwenda chapa Bandari huko Meru, mbona nakwambia tulishinda sisi, Bandari walikuwa pale, lakini sikuwa nimejoin Bandari by huo mwaka. Hiyo 2018. 2018 tulivyotoka national, tulivyokuja ndo wale wakanitafuta, tukaenda tukaelewana, na mpaka hivi ninavyozungumza, mimi pale Bandari Dancers ni mchezaji, ni mwimbaji, ukipenda ni soloist, na pia ni trainer, na pia ni miongoni mwa ma choreographer. When it comes to mambo kama Gonda Asili, Sengenya, mimi nashukuru pale usukani huwa niko nao mimi mwenyewe. Ushafahamu bana. Mbali na hiyo, mwaka wa 2023, kwa hizo juhudi zangu kupitia Kenya National Heroes Council, pia Nashukuru serikali kuu kupitia hiyo Commission ya National Heroes Council, mimi walinitambua na kunitawaza rasmi kama shujaa.
Wacha nivue kofia kidogo. Kwa hiyo nimekaa na shujaa.
Hapa wewe umekaa na shujaa. Shujaa. Mimi
Shujaa, waniruhusu nivae kofia shujaa?
Shujaa nimekuruhusu. Mimi niko na medali ya dhahabu ya kunidhihirisha kwa mimi ni shujaa. Mimi niko na cheti ambacho kimewekwa sahihi ama kimewekwa dole na mstahiki rais Bwana Daktari William Samoei Ruto.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje kuwaje ino safari yako mpaka shujaa? Kwa ufupi tu, yani ilikuwaje? Kwa sababu hususan mazingira ambayo uko na sijui watu wanachaguliwaje, lakini ulifikiwaje wewe mpaka shujaa? Kwa sababu hata tumeweza kuona mashujaa ambao wameweza kutambulika pia hivi karibuni, kina Mwanamisi Amadi, sijui kina nani, ni watu ambao ni maarufu, tunawaona kazi zao kwenye mitandao, kwenye ma TV, lakini wewe kama Pagawa walikupataje pataje mpaka ukatambulika kama shujaa?
Wallahi nitasema ile zaidi ya saa anayejua ni Mwenyezi Mungu mwenyewe na mtume wake, lakini kiule chache naojua mimi hapa duniani, kitu ambacho nimejifundisha mpaka mimi kutawazwa kwa shujaa, ukifanya kitu chako chochote kile, do it at your level best.
Okay.
Kifanye kadri ya uwezo wako ule ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, kifanye kwa roho safi. Kifanye hapa sasa hivi tunafanya hivi, mimi sija kuuliza mtanilipa wala mtanilipa wala kutendaje wala kutenda vipi. Fanya kitu na roho yako. Kisipokulipa kwa huo wakati huo, Mungu yeye aliahidi. Mungu hana ahadi za uongo. Mungu kulingana na imani yetu ya dini ya Kiislamu, ukifanya wema moja, Mungu analipa ngapi? 10.
10.
Kwa hiyo ukifanya kitu chako na roho safi na roho kutoka ndani ya roho yako, Mungu lazima atakulipa. Hiyo safari yangu ambayo nimekuambia kuhusiana nao makundi, wako watu ambao walinicheka, wako watu ambao walinidharau, wako watu ambao walitusimanga sana. Ziko mambo mengi ambayo zitasema, yani kuna panda shuka nyingi ambazo zinapitia, lakini kumbe mshahara wake alafu unakuja kwa njia nyingine. Kama hivyo nilivyokuambia, tulianza kutoka tunafanya kwenda mahali tumwambie chifu, tunaomba kama uko na mkutano tuhusishe bana, sisi tuna kundi chetu pale bana, tufanye michezo ya kuigiza, lakini kama michezo ya kuigiza mpeni, ndipo pia tutacheza ngoma za kitamaduni. Oh, kumbe ngoma pia mwacheza. Sasa kile unavyokicheza pale kwa chifu, kuna mtu mmoja ama wawili ameona, sema, mimi nataka kwangu harusini. Ukienda harusini kule, kumbe labda mtu anafanya beach ama anafanya na county government anafanya nini?
Nataka.
Wale kumbe anafanya hivi, kuna event fulani yeye mwaenda. Tutaenda tutapelekwa na sasa jina likaanza kuwa jina la, na lazima mtu akiona kundi, akiona timu, akiona nchi inafanya vizuri, lazima mtu ataka kujua rais wa hiyo nchi nani.
Ndiyo.
Akiona kampuni inafanya vizuri, lazima mtu ataka kujua manager nani, na Hiyo iko wazi.
nani.
Sasa kila kundi langu linavyofanya vizuri, kundi la upande wa kule linavyokuwa linafanya vizuri, watoto wale kwa wale bana wanaongoza mtu fulani. Huyu bwana kweli ni kiongozi. Makundi huwa yana issues hazikosi.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ile hekima ambayo ananipatia kuketi na watu na kusolve baadhi ya hizo issue, baadhi ya vile ambavyo tutapitia zile changamoto zetu. Basi kwa sababu ambazo labda Mungu nitasema anazijua wao wenyewe. Chelewa. Mimi yani mpaka sasa hivi mwenyewe wasiamini, lakini wanaamini, maana mimi niliketi dais moja na mstahiki rais na watu wakubwa wakubwa, na mpaka sasa hivi naongea na watu wakubwa wakubwa kwa sababu ya hii talanta yangu na ule uvumilivu na ile kujitolea kwenye hii talanta yangu. Mimi si mchoyo. Mimi sitaka kujua mahali nalipwa wala silipwi, as long as watu wamejiweka kama kundi, nataka kujua hizi. Mimi wakiniita mimi naenda na nawafanyia. Si kama usikie watu wako mahali fulani, lakini kazi yangu kukata watu mapanga. Mimi wenyewe na kundi langu, kauli yetu mbiu huwa ni afadhali uungane na sisi tukate bega kuliko kuungana na wale ukakata watu mapanga.
Wow.
Si kama ni
Nimepata hiyo, afadhali kuungana na sisi tulikate bega.
ungana na sisi Tukate bega, usiungane na wale ukakata watu mapanga.
Mapanga.
Hiyo ni kauli mbiu yangu ama yetu sisi kama Gonda City.
Sawa, mimi Bwana Pagawa nataka tumalizie na kumalizia kwetu. Pale nje kuna watazamaji, wasikilizaji ambao wanatusikiliza, wanatutazama, na labda kuna mtu anasema mimi nataka yule Pagawa niweze kupata ile ngoma yake, au labda sitaki kupata ile ngoma yake, lakini mimi kama kijana nataka nijiunge, nijue hizi ngoma, nijue ino asili ya Gonda inatoka wapi, na vile vile pia kama nitapata nafasi niwe mmoja katika wale wanagonda. Labda yule mtazamaji atakufikiaje wewe kupitia Talanta Mwanza Media leo, wewe atakupataje au atapataje connection za kuweza kufikia kikundi chenu? Na vile vile pia umezungumzia masuala ya mabichi, wale watazamaji ambao labda ni mameneja pahali, ni washikadau tofauti tofauti. Hii video labda ikiwafikia na wataona kuwa kuna event zao wanahitaji hii timu iweze kuwatumbuiza, watawafikiaje hasa?
Asante sana kwa hilo. Niseme ni swali zuri ama maoni zuri. Hilo hata singelitaja mimi kama kiongozi wa kundi, mimi kama shujaa, mimi kama ambaye nilijitolea kwa hali na mali kuhusiana na hii. Hilo kwako nalo lazima ningesema usizime kamera mpaka hilo nijieleze. Labda mimi kama nilivyosema tu, naitwa Abdalla Saidi Pagawa.
Ndio.
Na mimi ni kiongozi wa kundi zima la Mshikamano Cultural Group, tukiwa huku Kwale County, tukiwa kule Mombasa County, mimi ni kiongozi wa kundi zima la Gonda Asili. Na tukiwa pale Matuga Arts, wako viongozi, kuna patron Bwana Ajitenga, kuna chairman Abdalla Machipondi, but still mimi ndimi choreographer, ndimi trainer wa Matuga Arts Troupe. Na bahati nzuri hayo yote ni makundi ambayo yanajishughulisha na mambo mbalimbali, ama hamasa za kwa jamii, ama mambo ya afya, mambo ya usalama, mambo gani, lakini zaidi miongoni mwa vile vitu vinavyotuletea pesa ama income generating activities zetu ni huu uchezaji wa hizi ngoma za kitamaduni. Nambari yangu ya simu ili utupate ama ili unipate mimi kwanza, nambari yangu ya simu mimi ni 0727 13138. Kwa kizungu ni 0727 130 638. Siku hizi kuna haya mambo ya hizo social media, hizo platforms. Ukitaka sisi kama Mshikamano, ukienda kwa YouTube utatupata tu. Wewe andika tu Mshikamano Cultural Dance utatupata. Ukienda kwa YouTube kwa ule upande wetu wa ile kundi letu la Likoni, ukiandika tu Gonda Asili utatupata. Kwa Facebook ukitafuta Gonda Asili utatuona. Nimesahau ipi tena nyingine?
Twitter muko huko? X.
X hatuko. Twitter Gonda Asili, hiyo Mshikamano utatupata. Gonda nini, Facebook nishataja, ingine gani? Instagram bado pia Gonda Asili.
Ndio.
Yaani hizo zote utatupata. Wewe ni either Gonda Asili, Mshikamano. Kisa wewe Gonda Asili. Na kwa nini twasisitiza Gonda Asili? Wako watu wengi wanaocheza vigonda gonda vyao kama nilivyokutaja, lakini hautaona kivaa koko, utaona amevaa njuga, hiyo njuga anacheza ngoma ile. Sisi kwenye njuga kama sengenya, kama ndima, sawa. Tukija kwenye kama kijembe, kama gonda, tunatumia koko. Hizo ndizo sehemu ambazo sisi tunapatikana, na kwa ushahidi hasa zaidi, labda tusha perform sana kwenye maonyesho ya kilimo yale ya Mombasa, tusha perform sana kwenye events za kikaunti, si Kwale County, si Mombasa County. Tusha perform sana kwenye hizi tamasha za kitaifa. Tushawahi pia kuwakilisha Kenya kwenye tamasha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Festival kule Dar es Salaam. So hatujisifu ama sipigii makundi yangu debe, lakini chini ya ukufunzi wangu, chini ya umahiri wangu, chini ya uweledi wangu, tunapiga ngoma tofauti tofauti, mbali na za pwani peke yake. Tunapiga Borana, tunapiga Pokot dance, tunapiga Masewe dance. Tunayo collaboration na kwa labda kama utahitaji mziki wetu, lakini pia uwe kuna acrobats hapo ndani pia sisi tunapatikana. Kwa hiyo usihofu, usipime. Bei sitawaambia hapa. Bei ni kuhusiana na maelewano vile tunavyozungumza.
Mafichoni.
Maana naweza kuambia bei, kumbe labda wewe unatuhitaji Nairobi, kumbe mimi nimekuambia bei ya Kwale County ama Mombasa. So kupitia hiyo namba ya simu, kupitia hizo social media zingine ambazo tumeelezeana, kuwasiliana kupitia hizo, tutajua vile ambavyo tutasaidiana ukiwa na event yako. Usituogope, sisi tunapatikana si mchana, si asubuhi. Ukitaka wanaume peke yake, ukitaka dansa wasichana peke, kuna hoteli nyingine kule Shanzu inaitwa Royal Shaza Suites. Kuna baadhi ya wageni wakija pale hawataki wanawake ama wasichana dance, tunakwenda wanaume watupu. Kuna wengine hawataki wachezaji kabisa, anataka tu percussion peke yake. So ni vile ambavyo utakuwa labda unahitaji. Mbali na hiyo, ikiwa una kundi lako, ikiwa una shule, ikiwa una inaitwaje colleges ama nini, mimi na pia niko na baadhi ya wenzangu ambao hizo ni taaluma zetu zote hiyo tunapitia, na nikiwa mimi ni shujaa, nikiwa niko na kibali ambapo tunaweza ingia mahali popote kwenye hii nyanja, sisi pia tunakuja tunaelewana pia. Hiyo ndio shughuli ambayo inanifanyisha mimi na familia yangu tunapata mkate wa kila siku.
Ndio, ndio.
Yeah.
Asante sana. Tumeweza kuwa na shujaa, sija nikamuita tena tu Pagawa kirahisi rahisi ikawa Na haribu.
Itakuwa ni makosa.
Kuna shujaa ambaye tumeweza kuzungumza naye. Mimi sikujua, niliweza kusikia tu hivi na hivi, lakini leo tumeweza kupata yale maneno yote kutoka kwake yeye mwenyewe na tumeweza kujua kuwa ni shujaa ambaye ameweza kupatiwa ushujaa kwa sababu ya ngoma tu, na akaambiwa kuwa yeye ni shujaa, na sasa hivi hapa tunazungumza na shujaa na ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Lakini mimi siku ya leo kitu ambacho kimeweza kunikosha kabisa moyo wangu ni ule msemo alioweza kusema, na hususan huu msemo ni kama amepiga vijana kusema kuwa njooni mujiunge na sisi tukate bega, msijiunge na wale mkakata watu vipanga. Ni msemo ambao unaweza moja kwa moja kulenga vijana ambao sasa hivi tumeona kuwa vijana tumeweza kuacha mila na tamaduni zetu na kuingia kwenye mila za ki Jackie Chan, za kina Jet Li, za kujaribu wale wenzetu ni kazi wanafanya kutumia yale mapanga, lakini sisi tunaweza kudhuriana kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo tumeweza kusikia maneno mengi sana, na vile vile cha kusisitiza tu, wewe mpenzi msikilizaji, wewe mpenzi mtazamaji, ukiwa na comment, ukiwa na swali, ukiwa na chochote kile, unaweza kukiangusha hapo chini kwenye video yetu, na vile vile pia tutaweza kurudi kwako, au siku nyingine pia tunaweza kurudi kwa ambapo ni mtaalamu wetu, naweza kumuita Shujaa Pagawa, tukaweza kujua yale maswali au lile ambalo ungetaka dukuduku liweze kujibiwa na ataweza kutujibu na tuone kuwa tunafanyaje. Kumbuke kuwa ni Kigoda ambapo tunazileta story ndani ya nyanja, story tofauti tofauti, na leo hii tumeweza kuwa na mtaalamu kwenye masuala ya ngoma ambaye ni Shujaa Pagawa, tukipata story na ngoma na vyanzo vyake vya ngoma. Usikose kuangalia Talanta Mwanza Media ambapo wanaweza kukuletea kipindi hichi cha Kigoda, kuweza kuwafundisha, kuweza kuwajuza vile ambavyo hatuvijui na vile ambavyo tunavisikia tu juu juu.
Naweza.
Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini kabla tuweze kufunga kipindi chetu, labda unatuambiaje Shujaa, neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho labda ni kutilia pondo tu mahali. Si kuchaguliwa tu kama shujaa tu kwa sababu ya ngoma, la hasha, bali ni kwa kitengo kizima cha sanaa. Maana katika wale mashujaa kuchaguliwa wao kuna categories. Kuna watu wanachaguliwa kwenye mambo ya hisani, kuna watu wanachaguliwa kwenye mambo ya uwekaji amani, kuna watu wanachaguliwa kwa kitengo cha sanaa. Sasa so when it comes to hiyo sanaa, si tu ngoma tu peke yake kama vile nilivyokuambia awali. Sawa sawa bana. So nimechaguliwa kwenye hiyo, alafu pia kama vile nilivyosema awali, sisi vijana ama sisi wanadamu tuna tabu. Ukimwona mwenzio anafanya kitu fulani unamshangaa, mbona yule vipi? Sio hivyo. Maana nafsi imenisuta kwa tutamaliza hichi kipindi bila ya kumtaja shujaa aliyezikwa juzi na jana, licha kwa ilikuwa Mashujaa Day, lakini kambe ilikuwa Mashujaa Day, kambe ni ya Raila Day. Sawa sawa. Naona sisi vijana watu tuna misimamo mikali. Lakini misimamo yetu mikali baadaye wanatupelekea mahali ambapo ni pabaya. Kwa nini sisi tunasema njoo tukate bega badala usiende shika na wale ukata mpanga? Hata Mheshimiwa Raila labda huko nyuma kuna fanywa kura, kuna fanya nini, wale anaamini yule ameshinda, wale anaamini yule ameibiwa, wale nini. Alafu yeye mwenyewe anakuta niwe nimeibiwa, niwe sijaibiwa, mimi lazima niungane na huyu huyu ambaye amenishinda ima kihaki ama si kihaki, ili gurudumu tulipeleke mbele kwa sababu ya amani. Amani ni kitu muhimu, ama sio hivyo?
Ndio.
Lakini baadhi ya wale wafuasi wake wanamuona ni mji, mbona huyu na sasa yule mzee kumbe alikuwa na busara yake, alikuwa na nini? Ndio vile nilivyokuambia hata mimi. Hata sasa labda baadhi ya watu watakaoika kwa atakuta yule mbona vipi? Sio hivyo, si mjinga na msimamo mkali huwa usaidii. Sheria. Kusingekuwa na amani sasa sisi tungekuwa tuko hapa mpaka tunafanya mjadala. Kweli uongo?
Ndio.
Kusingekuwa na amani, usingekuwa na tema kwa kune koko utafute watu mpaka ucheze ngoma. Amani ndio kila kitu. Mimi ningesihi vijana wenzangu na Wakenya wote kwa ujumla, isingekuwa ni amani tusingekuwa hapa tulipo. Na mimi nitampongeza Mheshimiwa Rais Bwana William Samoei Ruto kwa sababu watu waliamini pia yeye ana msimamo mkali sana. Hata yeye mwenyewe miongoni mwa kauli zake akisema huko nyuma, hakuna vile sijui nini serikali ya nusu mkate sijui nini, lakini bana mahali ilifikia mwenyewe akakuta hapana, hiyo mengine yote kwako ni kusema ile kujitapa, lakini mimi lazima ndugu yangu Raila mimi nifanye naye kazi na hii Kenya iende mbele. So kama viongozi wetu wanatuonyesha kuwa msimamo wako sio kuweka kipaumbele ni upatie amani na mustakabali wa taifa mbele, je, mimi na wewe? Hiyo ni changamoto labda Nimewachia.
Asante sana. Tumeweza kusikia maneno, kauli mbiu ya mwisho kabisa ya shujaa Pagawa kuwa masuala yote tuyaweke kando, lakini ikija swala la amani tuungane kwa pamoja ili tuendeleze gurudumu la nchi yetu mbele.
Yeah.
Ikumbukwe kuwa ni Kigoda ndani ya Talanta Mwanza Media. Nasikia miziki hiyo ikipigwa. Ikumbukwe kuwa hapa ndipo pale unazipata asili kabisa. Kwa hiyo tukifunga, ningependa tuweze kusikia kivoti tukimalizia kipindi chetu cha leo.